Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kutazama vita.
Ehe. Ehe. Haya, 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 haya. Na adui wako na adui wa mtu ni yule
Naye Daudi ni wa mwenzako.
anayemjibu Daudi anataka amrudishe ni mkubwa wake Eliabu. Umekuja angalia vita, si ungelilisha kondoo, haya tena umekuja ndima. Bwana asifiwe sana. Amekuja vitani, unahitaji msaada wewe, unamkasirikia nini? Umekuja tena kuangalia aibu zetu, umekuja dima na wewe kuja dima. Bwana asifiwe sana. Ni mkubwa kweli Eliabu, lakini hana mafuta. Wewe unakaa mdogo, lakini una mafuta. Leo mafuta yatachemka, hautabaki kawaida tena, hautabaki mtu wa kawaida tena. Kuanzia leo wewe jichunge, maana utakachokinena kitatendeka.
Amen.
Kuanzia leo jichunge na maneno, utakachokinena kitatendeka. Amen.
Amen.
Leo utatisha, nitaingiza nguvu ya utisho ndani yako, nitaingiza karama ya Roho Mtakatifu ndani yako. Utakachokinena kitafanyika, hautakuwa kawaida tena. Daudi anajivunia mafuta aliyomwagiwa na Nabii Samueli. Mafuta yameamka, mafuta yanachemka, yamemtoa Daudi malishoni, yamempeleka Daudi vitani. Anataka na jitu linalotesa watu, linalotukana Mungu wa Israeli. Mchawi amekutukana sana. Waluya gani walikuja niwaminye? Waluya gani? Ngoja leo akuminya. Akupata kipata iye leo anakipata iye. Leo anakipata. Kipata hapa. Unakijua kinakaaje? Ukikamata, ukivuta, ukikamata huku, ukifanya hivi, ukichanganya, kinaitwa kipata. Bwana asifiwe sana. Leo una kipata. Huyo nani? Huyo leo amekamatwa na kipata. Ukikamata sawa sawa, ukileta, ukivuta kinakupeleka, ukifika kinakamata. Kimongomongo hizo kilo ndo kiba leo kimekamata, na sitaachilia, na sitaruhusu niachilie hadi ajulikane, hadi huyo ajulikane. Goliath leo kitasemwa, Goliath leo kitatangazwa. Nisikize vizuri, Goliath cha Goliath leo kitasemwa, kitatangazwa. Bwana asifiwe sana. Goliath leo mtei wako, huyo adui yako leo jaribu kitatangazwa. Si mkaanza kulia hapa, mkoko mnalia. Hiyo injili ya Pastor Safina hii. Hiyo injili ya Pastor Safina. Hiyo pia wewe Pastor Safina. Wacha akamatwe. Leo kitasemwa. Wa. Nani bangwa? Ah, nenda swala. Sasa injili ya Pastor Safina sena ajamba kundali kwa iye. Bwana asifiwe sana. Na ndio ukanyaga kweli kweli. Kwanza nikisikia hapa nikisema Bwana tena kama hajakuwa maliza. Twende chuo mwanangu. Twende chuo.
Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Naye akamgeukea ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama wa kwanza. Na maneno hayo aliyosema Daudi aliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumuita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie Yoyote kwa ajili ya huyu.
Mtu asizimie moyo. Kanisa, sikiza kanisa, musizimie moyo kwa ajili ya mashetani na machawi na majini. Mtu asizimie moyo kwa ajili ya wale wachawi. Mtu asizimie moyo kwa ajili ya mahadui. Mtu yoyote hapa kanisani asizimie moyo. Aliyeingia hapa leo asizimie Daudi akaambia Sauli, mfalme tulia, mtu yoyote hapa asizimie moyo.
moyo.
Ni kama kusema niko hapa mfalme. Nipo Na wewe nakwambia nipo hapa.
hapa.
Na wewe upo Bwana asifiwe sana.
hapa.
Amen.
Jipe moyo.
Amen.
Nisikize vizuri. Jipe moyo.
Amen.
Mshindi, kila mshindi si mvivu. Kila mshindi si mjinga. Kila mshindi si mwoga. Vaa ujasiri.
Amen.
Naongea na mtu jasiri?
Amen.
Piga makofi kama wewe jasiri. Mtu jasiri ni mchangamfu. Mtu jasiri. Kaa mchangamfu kwa pasta wako. Habe hakamba malo hanga. Tunanipira kure. Na malo macho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyo mchungaji mtamkwenda kwa leo kwa mko nyuma. Hii hai hata imeenda kwa nyuma hivi. Mchangamfu sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mchangamfu. Bwana asifiwe sana. Hizi ambazo wamesha tunakuonyesha hapa. Kwa kila saa kuna tunazipiga 50. Saa 50. Ndio niende kuoga. So bado niko changamfu sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mchangamfu sana. Nataka mshika uwe mchangamfu sana. Wacha ulegevu. Mtu mlegevu hafanikiwi. Mtu mvivu hafanikiwi.
Amen.
Mtu mjinga hafanikiwi.
Ndio.
Leo we kuruka, maana adui yako anawekwa chini.
Amen.
Changamka Bwana, simpe tena mwambie changamka.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Changamka Bwana. Changamka. Kaa mchangamfu. Jua kuu. Nenda kisia. Zacha. Zacha. Bwana asifiwe.
Amen.
Kaa mchangamfu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen. Ukimwona your marks, ready? Twende tu. Nataka nibadilishe, nataka kufunga.
Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yoyote kwa ajili ya mtu huyu.
Ehe. Yes.
Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu.
Mimi mtumishi wako. Mimi mtumishi wako.
Amen.
Wacha ile jeshi. Wacha Wacha mimi peke yangu hapa.
Jeshi.
Chamba umuche kalamucheje. Kama ni mke Nasema kama wewe ni mwanamke, kama mwanamke wa kikweli. Wa kikweli. Na kama wewe ni ndugu, kama wewe ni mwanamume, manyakuluma. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama wewe ni mwanaume kama mume, na kama ni mwanamke, kaa mke wa kikweli. Mke wa kikweli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sio Napeani basi mimi mwanamke wa marinda wanataka ungane kwa wazungu. Kama kaa. Injili ya leo ni watu jasiri. Injili ni watu wenye nguvu. Ni ya watu washindi. Ukiwa unaenda vitani kupigana na mtu na unajua utashinda, utafanya nini? Si huyu. Nenda kule kwa sababu ni haki. Mende mende. Mende alume.
Je.
Wa. Wa. Kuna waume kweli hapa? Kuna waume kweli hapa? Kuna waume kweli? Kuna wanawake kweli? Hanaje jari hana? Bwana asifiwe.
Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake.
Ehe. Ehe. Eh. Eh. Anaonekana kijana tu, kijana tu, hajui si kijana tu, ni kijana plus, kijana plus, kijana na zaidi. Wewe si Mkristo tu, wewe si mshirika tu, ni mshirika plus, mshirika na mshirika na zaidi.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mshirika na zaidi.
Amen.
Sikiza nikwambie, nikiongea nimeongea, inanilinda mimi, inanitunza mimi, inanibariki mimi. Wamenijaribu vya kutosha, lakini hakuna. Ni aliye ndani yangu ni mkuu kuliko Goliathi wa Gathi aliye ndani yao.
Kuliko aliyekuwa.
Aliye ndani yangu ni mkuu, na yeye mkuu na kupa na wewe akae ndani yako kwa nguvu na uwezo na karama na ushindi na utisho. Pokea. Amen. Bwana asifiwe sana. Nataka kuona mtu anayeiva hivi sasa, kile tunachoingia tuingie pamoja na wewe, usiachwe nyuma. Bwana asifiwe sana. Asiyeamini aliambiwa siku moja, kesho masaa kama haya unga mzuri utauzwa pale langoni na mafuta mazuri yatauzwa pale langoni. Akasema hiyo hawezekani, hiyo hapana. Akaambiwa, nisikize vizuri, kuyaona utayaona, lakini kula utokula. Nataka uone na ukule wewe, uone ukule, uone ule, uone ule, uone ule. Bwana asifiwe sana. Akafikiri ni mzaha. Asubuhi ilipofika, unga ulikuwepo kweli na mafuta yalikuwepo kweli. Yeye alikuwa askari wa langoni, watu walikuwa wengi. Hapana usiingie, hapana usiingie, akauka chini, hapana usiingie, hapana, mamewe mamewe mamewe, hata pwi. Watu wakachukua unga na mafuta wakaenda kula vyao kwa raha zao, maisha yakaendelea. Nisikize vizuri, wanaokutesa wote chini ya nyayo, wote walio kinyume na wewe, wanaocheka wakati unalia, wanaocheka wakati unahuzunika, wanaocheka wakati umefilisika, wanaocheka wakati umefutwa kazi, hivi leo, hivi hivi, si kesho.
Leo.
Wakamatwe wasikamatwe, wakamatwe au wasikamatwe, wakamatwe au tuwahurumie. Mimi sina huruma. Injili yangu ya leo sina huruma. Yesu atakuja na lakini leo nikajaga kanyaga na fyeka fyeka. Bwana asifiwe sana. Mpaka aje mbele zako akwambie, Edward, mimi ndimi nilikuwa nakutesa. Aongee mwenyewe mpaka amalize. Mimi hata sasa unasema nini? Mimi hapana hapana. Wewe mzee wangu wewe rafiki yangu hapana, sina hiyo. Ni mimi. Hapana hapana. Hapana, leo sitaomba. Baba naomba basi akaka kuomba. Ingia na wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Twende tu bwana kumaliza. Ehe.
Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga na kumpokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia.
Ehe.
Na huyo Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai.
Eh. Jinga pambavu. Jinga pambavu. Jinga pambavu. Mfilisti asengizolwani. Jinga tagonga ye moja. Bwana asifiwe sana. Endelea.
Daudi akasema, aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono Mfilisti huyu.
Ehe. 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 Ehe.
Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
Ehe. Ehe. Enenda na Bwana atakuwa
Amen.
amepanda.
Unaona kuchelewa. Bwana asifiwe sana. Unaona kuchelewa. Kama mtihani unakuja umechelewesha vizuri shuleni, unaona kuchelewa. Ungujileta tu hapo makonda hapo. Wote utengeza. Bwana asifiwe sana. Unasikia anachelewa. Mfalme akamwambia sasa enda. Mungu wako akuongoze. Twende chuo. Maliza hapo chini hapo. Kuna kitu hapo. Soma
Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chepeo cha shaba kichwani, akamvika dirii.
Ehe. Ehe. Ehe.
Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu.
Ehe. Sijadima. Mfalme Mzabilo Shuma amefungwa mavazi ya chuma. Hatuhitaji mavazi ya chuma, tunahitaji imani, tunahitaji mafuta. Hatuhitaji mavazi ya chuma na mikuki mirefu mirefu, hatuhitaji upanga wala kisu, tunahitaji imani na mafuta. Na mafuta ulimwagiwa na imani inakupa leo, lazima ujao. Bwana asifiwe sana. Sema hivi leo, huyo Goliathi nitamwangusha, nitamwangusha, nitamwangusha mimi hapa.
Hivi leo huyo Goliathi nitamwangusha, nitamwangusha, namwangusha mimi hapa.
Bwana asifiwe sana. Mwambie mfalme, nipe nafasi, mfalme nipe nafasi, nataka niende, mimi nachelewa.
Mfalme nipe nafasi, mfalme nipe nafasi, nataka niende mimi na.
Wangapi wanaona unachelewa? Hebu nione mkono. Kama unaona kuchelewa, unaona kuchelewa, mimi nataka nikutane naye nigonge mtu jiwe. Twende tu. Nimalizie hapo.
Basi Daudi akavivua, akaichukua fimbo yake mkononi,
Ehe. Akachukua fimbo yake mkononi,
akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji.
akajichagulia mawe matano.
Matano,
Mawe mangapi?
matano.
Goliathi alikuwa na ndugu zake wanne. Hii familia ilikuwa ni watano. Goliathi na ndugu zake watano. Daudi akaokota kila Goliathi mmoja jiwe moja. Bwana asifiwe sana. Si lazima mawili. Moja. Moja ile utaoleta toko. Toko. Moja. Jiwe moja. Bwana asifiwe sana. Akaokota majiwe mangapi? Matano. Endelea.
Akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake.
Ehe. Ehe. Na tewa na kombeo lake na tewa yake mkononi.
Akamkaribia yule Mfilisti.
Nijaribu kufanya hivi. Nifanye pole pole. Pole pole, pole pole. Nifanye hivi, nifanye hivi. Kombeo lako na jiwe lako. Zungusha. Zungusha. Unasikiaje? Zungusha. Amen. Goliathi haelewi kuendelea nini? Yeye hajui hii lugha. Hajui lugha ya zungusha. Hajui lugha ya zungusha. Yeye hajui lugha ya zungusha. Anajua lugha ya mkuki na upanga. Anajua mkuki na upanga. Hapa kuna lugha nyingine ya Wow. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mawe mangapi? Na kombeo lake. Akaweka jiwe moja. Akaanza kazi ya zungusha. Zungusha. Anasikia linajaa nguvu, linajaa nguvu, linajaa nguvu, linajaa nguvu. Bwana asifiwe sana. Haya, zuia hapo hapo, zuia hapo hapo. Twende chuo. Ehe.
Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia.
Ehe. Ehe.
Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu
Ehe. Ehe. Atakudharau. Mleluya kama nani? Uweje? Twende nalo.
tena na sura nzuri.
Ehe.
Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo?
Ehe. Ehe.
Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake.
Ana tabu hiyo.
Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni.
Ehe. Eh. Nisikize vizuri. Kama Daudi angelikuwa mwoga, Akiambiwa ataliwa na nyama wa mwituni na angani, angani akaribu basi. Akarigoza basi. Anamfuata na tena mwambia songa, utakuwa chakula cha kunguru na wanyama pori. Daudi kama angelikuwa moga angemgali basi akaanza kurudisha, lakini huyu Daudi na ujasiri, yeye anaongea, yeye anasonga. Twende tu.
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
Ehe. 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 Funga kidogo, funga kidogo. Amen. Nisikie vizuri. Simama na miguu yako miwili. Na kombe lako mkononi. Sio na miguu yako miwili. Tena sema kiujasiri. Tena sema kiujasiri. Na kombe lako mkononi, hapo usipoteze. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Imani haijatosha. Bwana asifiwe. Weka kombe lako vizuri. Weka kombe lako vizuri. Twende chuo bwana, twende chuo. Na kombe tumeshikilia.
Siku hii ya leo,
Zungusha kwanza, anza kusikiza kwanza. Twende.
siku hii ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako.
Ehe. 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 Ehe.
Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli.
Amen. Rudia tena hapo, anza kuongea tena.
Siku hii ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu.
Anza kuzungusha. Siku hii ya leo tuseme sote,
Siku hii ya leo
Bwana atakutia mkononi mwangu.
Bwana atakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako.
Endelea. Nami nitakupiga na kuondolea kichwa chako.
Nami leo nitawapa ndege wa angani
Nami nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi wa Filisti,
na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Filisti, ili kwamba dunia nzima wajue
ili kwamba dunia nzima wajue
ya kuwa yuko Mungu katika Israeli.
ya kuwa yuko Mungu katika Israeli.
Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki.
Rudia, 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 rudia hapo.
Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga
Ehe. Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki,
wala kwa mkuki, maana